Hallelujah, people of God. Ni wakati ambapo ninaleta ujumbe huu, na ujumbe wa leo unahusu mtu personal, you personal, who are you? Wewe ni nani? Na nitasoma katika kitabu cha Yohana. Na before nianze nitaomba Mungu aliye juu. Baba uliye juu mbinguni, na kushukuru kwa wakati wa sasa. Ninaomba kwa yule yoyote ataweza kutazama video hii, iwepo mtu atabadilika, iwepo mtu atarudi mikononi mwako, na Mungu yoyote yule ataokoka, naomba ukamuhifadhi. Naomba Roho wako Mtakatifu sasa akachukue mamlaka katika jina la Yesu. Amen. Okay. Nitasoma katika kitabu cha Yohana, Matthew 16, mstari ni wangapi? Mstari ni wa 13, ambapo inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Nimeachia pale mstari wa 14. Bwana alibariki andiko. Ujumbe wangu, kwa nini Yesu anauliza wanafunzi wake ya kwamba yeye ni nani? Jambo hili si jambo la kawaida, na Yesu unajua vizuri, Yesu ni Mungu, ambapo jina lake Emmanuel ni Mungu akiwa nasi. Mungu nasi, God with us. Sasa kwa nini anawauliza yeye ni nani? Na maybe kwa kusoma kwetu tunajua vizuri wanafunzi walijua Yesu ni nani, hata kama walipatiana majibu tofauti, lakini tunajua ya kwamba kwa miujiza zile walikuwa wameona, wanajua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Sasa ndio nakuja na hii maandiko in your reality, kwa reality sasa, kwa maisha yako ya kawaida. Neno hili ambapo Yesu anauliza wanafunzi wake yeye ni nani, kwako inamaanisha nini? Hili ndio jambo nakuja nalo. Sisi wanadamu tunavyokuwa hivi na mwili wa nyama, kuna vitu zinajifanya sisi, kuna mapepo ambayo yanajifanya sisi, ambayo yanajifanya sisi, yanachukua baraka zetu, yanachukua vitu zilizo zetu kwa kujifanya sisi. Na hili jambo si jambo ambapo ni geni sana, na ninakuambia hivi, kama uko na marafiki watano, ebu uliza katikati ya hao marafiki watano, umuulize maisha yake huenda aje, atakuambia kuna mtu hufanana na yeye, na huyo mtu hajai muona. Achana na mwenye unajua, iko mtu anakufanana, anafanya kama wewe, na mtu huyo kujua anatokanga wapi ni ngumu sometime. Achana na yule mwenye unajua eti fulani anakufanana. Unaweza kuwa umepata kazi mahali, uende kazi, uambiwe ulishakuja na haukuja. Kuna watu wameenda kazi wameambiwa na si ulikuja. Wengine wametumwa mahali waende wachukue vitu, unafika unaambiwa na si ulikujia jana na haukuenda. Unajua vizuri haukuenda. Na jambo hili ninalolizungumza mimi nimepitia jambo kama hili. Iko siku nikiwa katika kanisa fulani, sitaweza kutaja kanisa lile, nilikuja nikaambia mchungaji ya kwamba mimi nasikia ndani yangu iko mtu anaingia ndani yangu na anajaribu kujitoshanisha ndani yangu, na si mbali sana, sidhani kama miaka imeenda sana, si mbali. Na hilo jambo lilikuwa real, haikuwa mchezo. Mimi nilikuwa nasikia kabisa kuna mtu anaingia ndani ya mwili wangu na anajaribu kujitoshanisha ndani yangu. Basi nikawa mwili wangu ulikuwa mchovu sana, nikawa si yuko normal, yani physically ukiniona hivi utaniona niko tu sawa, lakini ndani yangu naona iko mtu ndani yangu.
Na jambo hili ilibidi sasa mimi nianze kuondoka kule ambako nilikuwa nashiriki, niwe ninatoka naenda mahali kwingine. Unajua kuna watumishi sio tu wakubwa jinsi wewe unafikiria, kuna watumishi wako na nguvu. Ukiwa kwake, kuna mtumishi ukikutana na yeye, kwa kukutana tu na yeye, jinsi unaweza kukutana na mimi, maisha yako ina change. Hajakuombea, hajafanya kitu ya kukutana tu hivi tu, umsalimie au mkutane, umuone hivi na macho, maisha yako yanaanza kubadilika. Na hii si kitu mchezo au ni kitu ambayo ninasema yenye haiko. Wale waliokutana na Yesu maisha yao ilibadilika. Unapookoka maisha yako inabadilika sababu umemkubali Yesu. Na sasa kwa watumishi ambao yeye amewapatia mafuta, kuna watu ukikutana na wao maisha yako inaanza kubadilika. Vitu ambavyo vilikuwa ndani yako vinaanza kuondoka. Vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka katika maisha yako ambavyo si vizuri vinaanza kutendeka, hata kama hajakuwekea mkono, hata kama hajakuombea. Basi jambo lile lilinisumbua kwa muda, nikawa mimi nasikia kabisa iko mtu ndani yangu. Na ujue sasa mimi sikuwa najua kitu kama kile naweza fanya nini. Then siku moja nikaweza kwenda katika kanisa fulani kule town, na ilikuwa kesha, na nilikuwa na wenzangu ambao tulikuwa tunashiriki nao kwa kanisa. Nilipokaa katika kiti kile, the time mhubiri alipokuja kuanza kuhubiri, niliona jamaa akitoka ndani yangu kabisa, lakini sikuwa nimefungua macho. Niliona mtu akitoka ndani yangu na akaenda. Hii ni reality. Watumishi ambao wamekaa katika uchungaji miaka mingi, ili jambo ambalo nalisema wanalijua na ni normal, but yani tusichukulie normal. Iko hii kitu iko. Kuna watu wameenda, wametumwa mahali, enda uchukue kitu fulani ulete. Ukifika hapo unaambiwa ulikuja jana. Ukifika hapo unaambiwa si umekuja hapa umechukua. Umekuwa hapa earlier umechukua. These things do happen. Kwa nini Yesu anawauliza wanafunzi wake yeye ni nani? Ndiposa isiwe mtu anajifanyanga kuwa mwingine kujifanya Yesu kama Yesu hajui. Kuna mtu anaweza jifanya wewe, lakini sasa si binadamu, pepo anajifanya wewe. Mambo yako ikikuja, mafanikio yako ikikuja, yeye ndiye anakula. Na hii kitu ichukulie serious, si mchezo iko hapa. This is really serious. Kuna watu wengine mna struggle because si wewe. Iko mtu anachukua kilicho chako. That's why Yesu anauliza wanafunzi wake. Najua Yesu ni Mungu. Anajua hata ile swali anajua already, anakuuliza anajua kitu anachokuambia already anajua. Na mimi nakuja na mfano ambao kitu kilifanyika kwangu. Mimi nilipokaa katika ile kesha, nilisikia kabisa, nilikuwa katika maombi, nikasikia kabisa mtu ameondoka ndani yangu na akaenda. Na hii si mambo mchezo. Uliza watumishi wakubwa, naweza kutajia watumishi wakubwa, mabishop, maaposto ambao ni watumishi. Achana na jinsi unavyo wewe unaona ni mdogo. Wengine si wadogo. Ukikutana na yeye kwa maono si mdogo. Mungu anamtumia kwa njia kubwa sana. Lakini hatuko hapa kuweka jina la mtu ukubwa, tunaweka jina la Yesu. Huyo Yesu huyo huyo ndio aliyenitoa. Mimi sikuenda kwa Archbishop huyo akaniombea. Mimi nilikuwa kwa kiti kwanza, nilikuwa nyuma, lakini alipoingia, nakwambia kuna watumishi ukikutana na wao, just kukutana, maisha yako inaanza kubadilika. Ndio maana ukiwa kwa kanisa usijifinyilie tu hapo, tembea tembea kwa makanisa, lakini uulize Mungu ni makanisa gani unaenda, sio kuhama, utembee tembee kwa makanisa. Unajua bado tunamtafuta Mungu. Unaweza sikiza hii ujumbe yangu iwe sio ya klasi yako, na utafute ya mwingine, na utafute ya mwingine, iko siku utapata kilicho chako. Ndio maana mimi nashindwa sometime watu waangalie video zangu, maybe unapita tu kama picha. Wewe unaweza pita na hapa ndio kuna solution yako.
Na ninakwambia Yesu alipouliza hivyo wanafunzi wake, already wamepatiana majina mengi, na majina haya Yesu alikuwa na sababu anawauliza, ajue watu wanasemanga yeye ni nani. Na wewe watu wanasemanga wewe ni nani? Ushaisikia kwenyu kunasemekananga wewe ni nani? Nakwambia utaenda kwenyu usikie jinsi wewe unafikirianga ni wewe, sio huyo, ni mtu mwingine. Unaambiwa wewe ni kama guka yako. Maisha ya guka yako inakufuata na wewe hautaki kuishi hiyo maisha ya guka yako. Ufanye nini? Unafaa uikate, uiondoe kwa maisha yako. I think nitakuja na lesson ya kuondoa katika video zangu. Ukiangalia kwa YouTube kuna video ambazo nimesema kutoka katika maneno kama hayo, kutoka katika maisha yenye si yetu. Na sasa kwa Yesu kuambia wanafunzi wake, kuwauliza yeye ni nani, hapa inatufunulia ya kwamba iko watu wanajifanyanga kuwa sisi, iko vitu zinajifanya kuwa sisi. Unaomba au wana take advantage, sababu anakujua mahali wewe unafika mwisho wako, yeye anaanzia hapo, anachukua kile kilicho chako anatumia instead wewe kupokea hicho kitu. Ndiposa Petro anakuja anasema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Na Yesu anamwambia aje? Si kwa uwezo wa nyama na damu, ni kwa uwezo wa Baba aliye hai, our heavenly Father, ndiye amemfunulia jambo hili. Na kwa nini naleta ujumbe huu? Na wewe ufunuliwe macho. Si yuko hapa kukufurahisha, si yuko hapa ku make jokes, niko hapa kukuambia ukweli. Na ukweli itakuset free. Angalianga wewe ni nani. Unaweza kuwa umepita mtihani sana, uko na madigrii, lakini kwa nini kazi haipatikani? Wewe ujiuliza, achana na eti kwetu watu wapatangi kazi. Kwa nini usikatae kwenyu? Kataa hiyo ya mambo ya kwenyu haipatangi kazi, wewe upate. Unaweza kuwa wewe ni mwalimu, lakini unafanya kazi yenye si mwalimu. Inaweza kuwa wewe ni polisi, lakini unafanya kazi yenye si polisi. Sasa jaribu kujijua, jaribu kujitafuta, uliza Mungu, mimi nakuanga nani? Nani mwingine anaweza kuwa anachukuanga baraka zangu? Ni nini kinaweza kuwa kinafanya mimi narudi nyuma? Naenda mbele naona tunarudi nyuma. Naenda mahali nakataliwa. Why? Kwa nini nakataliwa? Kwa nini maisha yangu yanakuwa mawe? Watu wengine wamepita vizuri, watu wengine wafai kuwa maisha yenye wanakaa nayo, kwa sababu kuna watu washachukua advantage. Pale ambapo ungepenya wewe, yeye anakuja hapo. Unaweza kuwa umeitwa interview nzuri, yeye anaenda anaharibu. Ukifika hapo anakuambia ulikuwa hapa jana na tulikukataa na haukukuja. Na hii maneno yenye ninasema sio jokes, inahapenia watu because there is another guy, a spirit somewhere ambayo inajifanya wewe kuharibia wewe maisha yako. Lakini ukimkubali Yesu na kuuliza Mungu, ni nini hiki? Nilipoambia pastor yule ya kwamba mimi nasikia iko mtu anaingia ndani yangu, hakuna solution yalinipatia. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza naweza kuwa nimekosea wapi? Unajua sometime shetani ni mjanja. Tunapoona kitu kikifanyika kwetu, tunaanza kufikiria ya kwamba tumetenda dhambi. Tunaanza kufikiria ya kwamba inawezekana iko mahali nimekosa, iko mahali nimeenda kinyume. Tunasahau vita zetu si za nyama. Vita zetu si za nyama. Unajaribu kwenda mbele, maisha inaenda diverted, na kuna kitu kinakosi hiyo. Nimekufunua macho, yenye imebaki uliza Mungu. Lakini zaidi ya yote, ndio ujue hii maneno, ndio ukonfahamu hii maneno, kitu ya kwanza ni kumkubali Yesu. Ukishamkubali Yesu, sasa uanze kumwambia mimi ni nani, naenda njia gani, hii huku ninakokwenda ni huku, ni nini hikyo ambacho kimenishika. Aya, before anything ni kumkubali Yesu. Kama utasikia ujumbe huu, usikie kumkubali Yesu, sema hivi nyuma yangu: Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, nakubali leo na ninatubu dhambi zangu. Kutoka leo, damu yako iliyomwagika msalabani ikanioshe, na kutoka leo na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Na kutoka wakati wa sasa ninaokoka katika jina la Yesu. Amen. Ninakuombea Baba uliye juu mbinguni, kwa mtu yeyote yule atarudia ujumbe huu, please Baba wa mbinguni, muweke awe mwanafunzi wako, awe mmoja wako. Baba, ukaingia ndani yake, ewe Yesu Kristo, ukamdirect sasa, ukamuonyeshe yeye ni nani, ukamuoshe Baba, muonyeshe njia. Na Baba, sasa ninaomba mpatie kanisa katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Wale watu ambao mna watch video zangu, Mungu awabariki sana sana sana, awabariki sana sana kutoka kwa moyo wangu. Mungu awabariki, awaonekanie katika kazi zenyu. Kesho Monday mkienda kazini, Mungu awaonekanie kwa njia zenyu. Mungu awa increase, Mungu awapatie kile kitu ambacho mnahitaji. Na wale walio na familia, Mungu awaonekanie katika familia zenyu, atembee na nyinyi, mambo yote magumu na mabaya akawaondolee. Mungu awabariki. Bye bye. God bless you.